Kukaa hapo karibia wiki nzima kumsubiria Bravo de Maquis wakati kikosi hakijapata kabisa mechi tough kwa ajili ya kuweza kocha kuangalia kile ambacho amekiinject kwa wachezaji wake akiwa mazoezini, ni swala zuri sana kwao, na wanaweza wakaenda kuitumia mechi hii kama kielelezo tosha kuelekea mechi dhidi ya Bravo de Maquis. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi wa Simba tayari wameshapata tuseme starter, kama ni gari limeshawaka, wachezaji wanahitaji kila siku kupata kucheza. Kuna wale ambao wamecheza kwenye timu zao za taifa, kina Shomari, kina Zimbwe, kina Kibu, unaelewa vizuri, kina Mukwala, kina Musa Pinpin Kamara na wengine, kina Manula. Hao wamepata nafasi ya kucheza timu za taifa na wamepata ile kitu inaitwa determination wachezaji. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine, wao walikuwepo tu mazoezini wakiwa wanafanya mazoezi ya kawaida na nini, kukimbizana, kuruka koni na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa yote walihitaji mechi moja kwa ajili ya kumwaga jasho kweli kweli uwanjani, mechi moja kwa ajili ya kuongezea wachezaji uwezo, lakini mechi moja ya mwalimu kuona kwamba wapi ambapo pamelegalega apaboreshe kuelekea mechi dhidi ya Bravo de Maquis. So to me ni mechi nzuri sana. Jana nimemsikia Ahmed Ally, baadaye tutaenda kuchambua, msemaji la Simba anawaomba wachezaji wa Pamba waingie uwanjani kucheza mpira. Kwa mara ya kwanza nimesikia msemaji anaomba timu pinzani.
Anahofia nginja nginja,
Nginja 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 nginja.
na kuelekea mchezo wa kesho wachezaji wanaweza wakacheza kwa viwango vya kati, ama tuseme asicheze kwa viwango bora kabisa, ili kujilinda asipate majeraha kuelekea mchezo unaofuata, kwa sababu ukiangalia mchezo dhidi ya Bravos ni mchezo muhimu kwa Simba, mchezo wa kwanza nyumbani, lakini pia ni mchezo wa kusaka alama tatu, kujiweka vizuri kuelekea katika hatua ya robo fainali.
Tempo, yani tempo. Sasa mbaya zaidi, na hata hao Bravo de Maquis sio timu ya kuichukulia poa. Ni timu nzuri, mimi nimeona ina mseto wa wachezaji wengi wazawa.
Na wanakuja Tanzania kwa mara ya pili, walikuja mara ya kwanza dhidi ya Namungo,
Yes. Yeah. Na walicheza na Coastal Union. Walianza na Coastal Union kule, wakaja na Coastal tena.
Coastal Union
Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo inajipambanua, inajitafuta. Nafikiri ndio inaanza inachipukia kwenye michuano ya kimataifa, lakini wao wanajua wanacheza na timu kubwa heavy kweli kweli. Simba kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, no doubt. Naweza nikatumia nishati yangu vizuri kuelezea kwa sababu wamefanya makubwa kwenda robo finali hizo tano, wana maintain hiyo status yao, kubaki kwenye top 7 clubs bora kabisa Afrika. Wewe unaona kabisa Simba ni timu tishio. Vilabu vingi vinavyocheza na Simba vinakuja kwa tahadhari, lakini kwenda dhidi ya Pamba itaenda kuwaongezea wachezaji kujiamini na kujituma zaidi, lakini nishati na mwalimu pale ndiko ambako ataenda kupick nani wanapaswa kuanza kwenye first 11 ya mechi dhidi ya Bravo de Maquis, kwa sababu anataka atengeneze sasa mnyumbuliko mpya wa kikosi chake, kwamba anayeanza kwenye first 11 na anayetokea sub the same quality. Hicho ndicho ambacho anakiangalia. So Ahmed Ally amewaomba wachezaji wa Pamba waingie uwanjani kucheza mpira, wasiingie uwanjani kwenda kukamia, kwenda kuumiza wachezaji wao. Lakini nimkumbushe tu Ahmed Ally, mpira wa miguu kuna migongano, lazima migongano itokee.
na Pamba wakiutumia vizuri mchezo wa kesho, kama wakijiandaa vyema, unaona unaweza kupata matokeo dhidi ya Simba, kwa sababu Simba kesho atakwenda kucheza, lakini wachezaji watacheza kwa tahadhari kukwepa majeraha, lakini wanautumia mchezo wa kesho kama sehemu ya maandalizi. Ukiangalia focus kubwa wameelekeza dhidi ya Bravos.
Pamba wasije wakachukulia poa, wakajua kwamba Simba anaenda kucheza pale akienda kucheka cheka pale, au Simba anaenda kucheza pale dhidi yao kwa ajili ya kujilinda zaidi. Sasa kuna haja gani ya kocha kutaka mechi? Kocha ametaka mechi ili kuona determination, endurance ya wachezaji wake.
Huenda kocha ametaka mechi kwa ajili ya kutengeneza match fitness, kuweka utimamu sawa wachezaji kwa ajili ya pambano.
Yes, match fitness kabisa, lakini kuna kingine anachokihitaji kuona work rate ya mchezaji, anawezaje kukimbia distance kubwa uwanjani, kwa sababu kumbuka kocha huyu pia hajawahi kupata bahati ya kusimama kama kocha mkuu kwenye mechi za kimataifa, hasa CAF Champions League, CAF Confederation. Huko kote alikuwa kama kocha msaidizi Raja pamoja na Orlando Pirates, lakini sasa yeye ndo anakuwa head coach wa Simba kusimama pale kwenye demarcation zone kama kocha mkuu. Kwa hiyo anachotaka yeye atengeneze utimamu wa mwili kwa wachezaji wake. Sasa wewe unafikiria huo utimamu utaupataje kama unataka ucheze uwanjani bila kuguswa? Migusano itatokea, lakini kikubwa ni kwamba Pamba wacheze mpira wao. Najua wataahidiwa, najua ahadi zipo lazima kuelekea hiyo mechi, kwa sababu hata wao ukiangalia nafasi yao sio nzuri kwenye ligi. Pamba wanatipilindana, watakachokitaka wao ni kucheza mpira wapate matokeo, lakini wafahamu ya kwamba Simba anataka asimame pale kileleni kuelekea sikukuu ale Krismasi vizuri.
Kwa hiyo lazima mechi itakuwa tamu sana ya kuvutia na itaserereka kwa sababu wachezaji wa Pamba pia wanajua kucheza kwenye carpet. Natamani kuona mechi ya kesho kwa sababu kwangu mimi naona ni mechi nyingine nzuri sana kuitazama. Kutokana na Pamba kwa kule chini alafu Simba kwa pale kileleni. Je, mnyama atazuiliwa au ataongeza wigo kukaa zaidi kileleni? Kwa sababu akikaa zaidi anakuwa na pointi zake 28.
Kabisa. Na
Anamwacha Yanga akiwa na pointi 24. Kwa hiyo Yanga anakuwa bado ana mchezo mmoja mkononi, sio? Kwa kwangu mimi ni mechi tamu, cha kufanya ni wachezaji kuonyesha, kwa sababu hapa ndipo ambapo kocha anaangalia nani wa kwenda nao kwenye mechi za kimataifa.
kwenye kona ya kwanza tutamsikia afisa habari wa Pamba Jiji na tutakwenda kufahamu hali ya kikosi ikoje na wamejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Moses.
Hiyo ni kwenye kona ya kwanza, lakini tumalizie hapa highlight package, gazeti hili la Habari Leo ambalo liko mkononi mwangu.
Sawa.
Taarifa nyingine hapa ambayo imeandikwa wadau wa soka waifagilia Stars, Mtanzania ashinda mbio Fulham. Ni taarifa hiyo ambayo imeandikwa hapa. Gazeti Mwananchi limeandika ukurasa wa nyuma michezo, Taifa Stars na rekodi 6 AFCON, uchaguzi wa Nokia TPLB, Mguto wang'atuka Coastal. Uamuzi wa Steven Mguto kutotetea nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union hapana shaka utailazimisha bodi ya ligi kuu Tanzania bara kufanya uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi ya mwenyekiti mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wake mkuu.
Ala. Mambo mazito hayo.
Coastal wanaingia kwenye uchaguzi.
Inabidi wafanye hivyo. Coastal wamekuwa wakiwa kwenye wacheza nini, viongozi wao asilimia kubwa ni wamekuwa wale wa muda mrefu. Wanahitaji kufanya uchaguzi ili kuweza kupata viongozi wenye damu changa. Ni muda sasa pia mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Steven Mguto kuandaa vijana wengine ambao wanaweza wakaishika timu na wakaipeleka katika mawanda mapana zaidi namna ambavyo soka la ushindani linataka. Unajua kuna wakati wanasema wazee ni tunu kwenye nchi, lakini pia wazee wenye hekima kuwepo kwenye klabu kuna faida kubwa. Lakini nguvu ya masuala ya kidigitali imekuwa kubwa, kwa maana kwamba teknolojia imeongezeka maradufu. Vijana wengi sasa hivi wanatumia zaidi teknolojia kuhakikisha wanaendesha vilabu. So ndio maana unaona vilabu vinavyoendeshwa na vijana kwa sasa vinafanya vizuri sana. Wazee wanakuwepo kama washauri, lakini sio wale wanaoshika hatamu. Chukua hayo maneno, yatakusaidia mbele ya safari.
Wazee wanakuwepo kama washauri, lakini sio wa kushika hatamu.
Ndio.
Wanasema kila wakati na zama zake.
Kabisa kabisa.
Gazeti Uhuru kule daima ukurasa wa nyuma wa michezo limeandika Taifa Stars
Kuonyesha uhai wake kama mshambuliaji wa mwisho. The same pia kwa Simba Sports Club, kuna baadhi ya wachezaji ambao mechi za hivi karibuni wamekuwa na fomu ya hali ya juu sana. Miongoni mwao Jean Charles Ahoua ana mwendelezo mzuri sana wa kufunga kwenye kila mechi, na ukiangalia namba zake zinashawishi. Mpaka sasa ana mchango wa magoli 9 kwenye ligi, na yeye ndio mtu ambaye amechangia magoli mengi sana. Kiwango chake na ubora wake unadhibitisha kwamba ni mchezaji ambaye anatazamwa zaidi kama mchezaji hatari, na ukimwachia nafasi ana uwezo wa kufunga. Lakini pia mwangalie mtu kama kwa maana ya kuangalia kwenye safu ya ulinzi, mtu kama Abdulrazak Hamza ambaye tayari amesharejea kwenye timu, ni mchezaji ambaye anatazamwa zaidi kama mchezaji muhimu na anakwenda kuongeza nguvu zaidi katika eneo la ulinzi na atakwenda kuifanya timu kuwa imara zaidi katika safu ya ulinzi. Lakini pia kocha amekuwa akifaidika zaidi kutumia idadi kubwa ya viungo katikati. Kwenye mechi za hivi karibuni amekuja na Fabrice Ngoma, lakini pia hapo hapo ameongeza, amekuja na Augustine Okejepha, bado kuna muda anamtumia Awesu Awesu. Kwa hiyo anakuwa na idadi kubwa ya wachezaji katikati ya uwanja, jambo ambalo limekuwa likimsaidia zaidi kushinda mechi ya mpira miguu. Kwa hiyo nadhani Simba kwenye staili ya uchezaji wanaweza wasibadilike sana mbele ya Pamba, wakawa na attack na idadi kubwa ya viungo, lakini pia wakawa wanatafuta zaidi matokeo kwa kulazimisha pressure kubwa kwenda kushambulia. But Pamba wanaweza kawa timu ya pili uwanjani, lakini wakaonyesha ushindani mkubwa sana kuanzia eneo la kiungo, lakini pia wakitarajia makosa madogo madogo ya safu ya ulinzi kwa Simba kwa ajili ya kupata matokeo.
Sawa. Kwa namna ambavyo umeangalia Simba, unadhani kesho kuna rotation ya kufanyika? Hapa karibuni Ateba hakuonekana kwenye mechi mbili zilizopita kama unakumbuka, na alipata majeraha mechi dhidi ya Mashujaa, lakini tunaambiwa ripoti zinasema kwamba tayari wako superb. Unadhani katika eneo lipi la Simba unaweza ukaona mabadiliko zaidi kuelekea mechi dhidi ya Bravo de Madrid, kwa sababu kocha pia anaangalia sasa hivi rhythm kuelekea mechi hiyo?
Nafikiri eneo la kwanza ambalo linaweza likawa na mabadiliko inawezekana ikawa ni eneo la kiungo. Eneo la kiungo kwa maana gani? Eneo la kiungo kwa maana ya kwamba Fabrice Ngoma, Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Awesu, Awa, hao wote ni viungo wa Simba ambao wanacheza katikati, lakini asilimia kubwa Simba wanapokuwa wanataka matokeo zaidi wanakuja na Debora Fernandes, lakini pia wanakuja sasa hivi unaona wanacheza na Okejepha kwa sababu ya majeraha ambayo Yusuf Kagoma anayo, lakini mara nyingi ilikuwa ni Kagoma na Debora Fernandes Mavambo kama viungo wa katikati wawili, mmoja akicheza defensively zaidi, mmoja akiwa anacheza offensively zaidi. Kwa hiyo imekuwa ikiwasaidia sana kuwa na balance katikati ya uwanja. Kwa hiyo kwa sababu ya Yusuf Kagoma nadhani kutokuwa fiti kwa 100%, tunaweza tukaona option ya Okejepha na Bruno na Debora Fernandes Mavambo kwenye hilo eneo la namba 8. Sehemu ya kwanza naiona itakuwa na mabadiliko ni hilo eneo la kiungo, lakini pia sehemu nyingine ambayo naiangalia, nadhani kocha atakuwa na matamanio makubwa sana kumtumia Ateba kama namba 9 kwa ajili ya kumfanya again kitu kuelekea mechi ya kimataifa, tena katika uhalisia wa kwamba akipata nafasi atumie nafasi ambayo ataipata, na kitu kikubwa kitakuwa kinatengenezwa ni kwamba ukitumia nafasi unapata confidence zaidi ya kutumia nafasi hata kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo sasa anaweza akampa dakika 50, akifunga bao anampumzisha. Sasa hivi ukiangalia kocha tayari Mashaka Mashaka amesharejea kwenye kikosi, anaweza akawa good replacement. Kama Ateba anafunga bao anaweza akampumzisha timu na waka matokeo, anajua kabisa kufunga bao kwake kunampa confidence kuelekea mechi inayokuja. Kwa hiyo anamweka Mashaka Mashaka kwa ajili ya kumalizia game, na mwisho wa siku hata Mashaka mwenyewe sio mchezaji mbaya, amekuwa akijaribu kuonyesha ukomavu na ushindani wa juu sana katika eneo la juu, anaweza akasaidia. Lakini pia safu ya ulinzi, Kapombe nafikiri alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, inawezekana hajatrain na timu kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa, lakini kile alichokuwa anakifanya kwenye timu ya taifa inakupa tu picha halisi kwamba inamweka yeye kuwa fiti kwa 100%. Kwa hiyo ni yeye tu kocha anaweza akaamua kwamba nikupumzishe kwa ajili ya mechi ya kimataifa, kwa sababu naamini fitness level itakuwa kubwa sana. Ana Kevin Kigili ambaye alifunga kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya KMC upande wa kulia, anaweza akaopti kwenda na Kevin Kigili. Lakini pia upande wa kushoto sidhani kama Valentino Ouma atakuwa amerejea mapema. Fikiri kocha atakuwa anaangalia namna bora pia ya kuendelea kumpa dakika Nouma kwa ajili ya kumuona akiwa fit, ili inapotokea anamkosa Mohamed Hussein hiyo replacement sahihi upande wa kushoto. The same pia kwenye eneo la center back Maloni na Hamza, nafikiri ndio hao ndio selection sahihi zaidi ambao kocha anaweza akaopt kuja nayo. Eneo la juu Jean Charles wa timu inapotaka matokeo amekuwa mchezaji muhimu sana na Ateba, lakini pia upande Edwin Balua, upande mwingine Kibu kama atakuwa bado na utayari, kwa sababu ni mchezaji ambaye fitness level yake kwa asilimia kubwa inakuwa iko sawa sawa, lakini pia hata kama atamkosa ana Chasambi ambaye amemuonyesha A game kwenye baadhi ya mechi ambazo amecheza, kwa hiyo ana hiyo option ya baadhi ya wachezaji kwenye maeneo ndani ya uwanja, jambo ambalo linaweza likamsaidia yeye kuweza kushinda mchezo ambao unakwenda kupigwa dhidi ya Pamba.
Asilimia zako zikoje? Nani nani?
Kwangu mimi Simba wao watakuwa na asilimia ya kushinda hii mechi, lakini haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Haitakuwa mechi rahisi kabisa. Naamini Pamba watapania sana kwenda kutafuta matokeo mbele ya Simba, na Pamba watakuwa very compact mbele ya Simba. Anaweza akacheza mechi bora pengine hata kuliko mechi yoyote ambayo amecheza msimu kwenye ligi.
Sawa sawa.
Yep.
Bana sawa, jumbe ni nyingi naziona hapa. Saleh Boko anasema David kesho tunaenda kumchakata Pamba magoli matatu, wacheze kistaarabu, wakija kichwa kichwa tutaumiza. Mwingine anasema GSM kashatoa posho huko bwana, kawapa mzigo mkubwa Pamba, wakishinda ndiyo maana semaji la CAF wamesisitiza wasije kuwaparamia. Karebi, Simba kesho inacheza saa ngapi? Mechi ni saa 10 za jioni. Eric nimekuona pia anauliza Liverpool kwa nafasi ya ngapi? Sasa wakati unaondoka kimataifa, nimpishe Lusajo Frank bana. Jana tumeona
Ambaye amesema yeye alijiandaa kupambana na aliyekuwa kocha mkuu Miguel Gamondi na si Mjerumani Sead Ramovic. Hii ni mind game.
Of course yule ni mtaalam na kwenye mind game yuko vizuri kwa sababu jaribu kuangalia ameshachukua taji la Afrika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na RS Berkane, na ana rekodi kubwa sana, amefundisha vilabu vikubwa pale Kongo na sio tu kocha wa kawaida kawaida. Kwa hiyo anajua namna gani ya kucheza na akili za watu, anajua ardhi ya Tanzania moto unapokuwa unawaka, na miongoni mwa makocha ambao wako well professional I say, kwangu mimi Florent Ibenge ni kocha bora sana. Ni kocha ambaye Ana uwezo wa kufanya mabadiliko ya wachezaji wakaja wakaleta hatari. Ni kocha ambaye anajua namna gani ya kugawa dakika zake, ni kocha ambaye anajua kuongea na media, ni kocha ambaye hana majivuno. Yaani mwandishi wa habari akimuuliza swali mwamba anajibu. Unajua kuna wale makocha wengi wa kigeni waga wakifika hapa hataki kuongea, yani hawataki kabisa kugusa. Kwanza bodyguard wanakufuata kweli kweli. Lakini Florent, mbali ya mafanikio aliyopata akiwa na vilabu tofauti tofauti kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika, lakini pia mkwanja anaovuta, lakini bado mwandishi yoyote akimsimamisha mwamba anaongea na anafunguka, anakupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwangu ni namna kocha anapaswa kuigwa, makocha wengi wanapaswa kuiga namna ambavyo Florent Ibenge yupo ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Na Yanga anakwenda kwenye mchezo huu akiwa na benchi jipya la ufundi, nikimaanisha kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi ni wapya. Na Yanga hapa katikati hatujaona taarifa kwamba atakuwa na mchezo wowote. Simba wanacheza kesho dhidi ya Pamba. Kuelekea katika mchezo huo, wiki mbili kikosi kimepumzika
Janani hawana mechi yoyote.
cha Yanga bila mechi yoyote. Yanga wanahitaji mchezo kwa ajili ya mwalimu kuweza kukisoma kikosi na kujua wachezaji wa kwenda nao, ama katika mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal atakwenda kama vile Gamondi alivyokuwa anakwenda kabla ya kuingiza vitu vyake vipya.
Hii Absolutely, yani hiyo ni muhimu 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 sana kupata mechi. Yani kama sio mechi ya ligi wala unajua mechi ni tarehe 26 eh?
Hapa katika
Leo ni tarehe 21, siku 5.
zimebaki siku 5,
Kuna namna anaweza akapata mechi kubwa ya kimashindano, let's say labda ya ligi kuu ikamgharimu kwa sababu kuna nguvu kubwa inatumika, determination, energy, work rate, kila timu inatafuta points, inaweza ikawa mbaya kwao kutokana na siku zilizosalia. Lakini kuepuka pia majeruhi kwa sababu unaweza ukashangaa unapata majeraha wachezaji watatu hata watatu wanne ambao wanaweza kukumbwa na majeraha ikaenda kuwa hatari zaidi kwenye timu. Lakini kunahitajika mechi walau ya kirafiki, walau mechi kwa ajili ya kocha hata tu kuweza kupanga first 11 yake ya ndani, na hiyo wala haina haja ya kuonyeshwa, yani kwa maana kocha ajue sasa pattern zake, ajue kabisa kwamba nataka niende kwa mfumo wangu huu, nani ambaye anaweza akanifavor katika mfumo huu, kuangalia katika eneo lake la ushambuliaji, nani anaweza akapiga mashuti ya mbali, nani anaweza akaingia kwenye box na akafanya hatari, nani ambaye anaweza katika nafasi tatu akatumia moja, nani ambaye kwenye set pieces ikitokea labda free kick yuko vizuri kuunganisha, kufunga na mambo kama hayo.
mechi ya ndani
Kwa hiyo kunahitajika sana wa mechi ya kirafiki, hata kama sio timu la daraja la juu, walau upate hata timu ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, kwa ajili ya kuweza kuona wachezaji. Mimi nafikiri hiyo unaweza ukaifikiria. Kama hawajaifikiria basi watakuwa wanacheza wao wenyewe, wao kwa wao, inatengwa kule kule, inapigwa ili tu kocha kuona namna gani bora anaweza akapata timu yake. Lakini mara nyingi hiyo imekuwa isaidii sana kiufundi, kwa sababu wachezaji ndio hao hao ambao unakuwa nao. Kwa hiyo unashindwa hata kuelewa kabisa kwamba napataje rhythm ambayo naitaka, kwa maana wale upande ule wa kule inabidi wajumuishe pamoja ili wanaotoka sabu uone quality yake ikoje na yule ambaye anaanzia kwenye first 11. To me nafikiri wanahitajika kupata mechi moja ya kirafiki, hata kama sio ile tough game kweli kweli, kwa ajili ya kocha kuweza kuona kitu.
na Al Hilal wako mjini,
Al Hilal wamefika,
wametoka ugenini, wamekuja ugenini
wametoka Mauritania huko na wamekuja hapo ugenini. Na uzuri wale jamaa wapata muda wa kupumzika na kule walipokuwa hawana heka heka, unajua. Unajua tofautisha kabisa timu inayocheza ligi kwenye nchi yako. Ni lazima upambane jasho kufa au kupona ili upate taji. Lakini kule ratiba kidogo inabadilika, unapata favor nyingi zaidi, hata haupati mzunguko wa kutosha wa mechi nyingi zile ambazo unazihitaji. Lakini kwa kikosi alichonacho Al Hilal Omdurman chini ya Florent Ibenge, Yanga wanapaswa kuwa makini sana. Yaani katika mechi ambayo Yanga wanapaswa kuwa makini sana ni mechi ya kwanza. Kwanza ni mechi ya kwanza, alafu ya nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wakati makundi yanapangwa, watu wengi walichukulia Al Hilal poa. Mimi nikawaambia hawa Al Hilal mnaochukulia poa hamkuwatazama na hamkuwaona muda mrefu, kwa sababu wamekuwa wakihamahama kutokana na political issues pale nchini Sudan.
nchini Sudan.
Kwa mara nyingi
Kuna wakati walikuwa hapa Tanzania,
na waliomba pia kushiriki ligi ya Tanzania, sijui unaelewa. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa haipati ule muda wa kuweza kuseto, lakini Miongoni mwa timu heavyweight kweli kweli katika masuala mazima ya usajili. Wana wachezaji wakubwa wenye experience, na Yanga wajiangalie kwa sababu hawajapata utulivu. Kocha mkuu ameondoka Miguel Gamondi, amekuja kocha mkuu pale sasa hivi ndio tunamuona Sead Ramovic na kocha wake kutokea Bosnia and Herzegovina. Kwa hiyo wao wenyewe kwanza wanataka kupata test ya kwanza katika michuano ya CAF. Fahamu ya kwamba Sead Ramovic
Lakini kwa kuongezea hapo David Pascal, mwalimu pia hajapata muda wa kufanya mazoezi na wachezaji wote. Tunafahamu baadhi ya wachezaji waliondoka walikwenda kwenye timu za taifa na wameanza kurejea, wengine wamerejea jana na wengine wakirejea leo,
kwenye timu za taifa, yes kabisa, uko sawa, na hiyo sio nzuri sana, lakini mimi naomba tu wananchi, mashabiki wa Yanga, endapo itatokea vinginevyo, labda Sead Ramovic akapoteza ule mchezo, sio muda mwafaka wa kumrushia maneno kocha mpya huyu, sio muda mwafaka wa kutafuta mchawi ni nani, sio muda mwafaka wa kumkumbuka Miguel Angel Gamondi, kwa sababu huyu kocha ameingia kipindi ambako timu iko kwenye majukumu ya timu za taifa na mambo kama hayo, na Yanga ndio timu iliyotoa wachezaji wengi sana huko. Lakini kingine ni kwamba timu haijapata muda wa kuweza kucheza mechi yoyote, kocha hajawaona. Kocha zaidi ni mazoezini, hata muda wenyewe wa mazoezini hajamaliza hata wiki mpaka muda huu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anahitaji kupewa muda, ila kwa namna ambavyo nawafahamu wachezaji wa Yanga wenye experience kubwa katika michuano ya CAF, wanaweza wakamsurprise kocha, wanaweza wakaenda beyond kile ambacho kocha amekipanga na wakampa matokeo kutokana na experience kubwa na exposure ambayo ameipata kwenye michuano ya CAF. Ila tu ndio hicho ambacho najaribu kuwaonya mashabiki na kuwasihi mashabiki kwamba likitokea vinginevyo, sio muda wa kumrushia mkono au kumrushia maneno au kumtolea macho kocha Sead Ramovic, kwa sababu Al Hilal sio timu ya mchekea. Ndugu zangu, Al Hilal sio timu ya mchekea, ni timu kubwa. Watu wachukulie poa, ujue ni timu kubwa hii. Kwa hiyo kuna namna yote lazima mashabiki waungane kwanza, wakaujaze ule uwanja.
na wana watu kweli kweli kwenye kikosi chao,
Vibaya mno, vibaya mno. Kina Siji Poko, Abdurahmani Mohamed Yusuf, achana hao, kuna wengine wameongezeka. Yaani wale Al Hilal kumsajili mchezaji wa bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 is not big deal kwao yani.
sio kesi zao.
Sio kesi, sio shida zao
Na ukienda sokoni huwezi kutunishana nao misuli.
hata kidogo. Yaani mfano ndo wanamtaka sijui, yaani mfano ndo wanamtaka yule Mohamed Zograni ambaye ametokea Sibu Musa anacheza sasa hivi Uarabuni pale wa Berkane. Wanachukua tu pale wale.
Mapema tu. David Pascal, kuna msikilizaji hapa anasema, Lusajo mwambie David Pascal kutoka leo hadi Krismasi zimebaki siku 34. Sasa sijui anamaanisha nini.
Anamaanisha asilimia